Wakazi katika eneo la California Eastleigh wametoa malalamishi yao kuhusiana na kesi za dhuluma za kijinsia, wakisema kwamba wakipiga ripoti katika taasisi za masuala ya kijinsia, kesi hizo zinatupiliwa mbali na baadaye waliohusika huachiliwa bila hukumu yoyote. Aidha, Seneta Hamida Ali Kibwana ametoa wito kwa wanawake kuwa wanawake wasilaumiwe katika kesi za dhuluma za kijinsia na wazazi wawe wawazi na kuwafunza watoto wao kuwaelezea masuala ya mimba na mahusiano ya mapema.
Nimeweza kuwa na campaign ya GBV na femicide upande wa Kamukunji, na hii area hii ni ya California. Now hii ni Eastleigh North. Hii campaign, kusema kweli tunamshukuru kwanza President Ruto kwa kutuwezesha sisi na kwa kutupatia nafasi kipaumbele sisi wanawake ili tuweze kuendesha hii campaign. Hii campaign tumerealize kuwa imekuwa ni muda mrefu imechelewa hata kwa kuweza kufanyika. Tumepata kumekuwa na dhuluma nyingi ya kijinsia na sana kusema kweli ni wasichana wetu na hata wanaume, vijana wetu pia wamekuwa wakidhulumiwa, na kusema kweli kumekuwa na stigma nyingi. Lakini leo tumekuwa pamoja na tukaona kuwa watu wengi wamejitokeza kuzungumzia, na tunaona forum hii haifai kuwa moja, inafaa kuwa mfululizo ili ku create awareness ya GBV. Tuliona wasichana wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kuumizwa. Wengi wale wa university unakuta pia tunakuta wasichana wetu wamefariki. Hiyo ilikuwa bado ni GBV. Tunakuta wasichana wetu wamepatikana sijui wapi, wamedhulumiwa na wametupwa. Kwa hivyo hii ni imekuwa forum ya sisi.